Ndugu, tuendelee katika kujifunza hii mada ya pambano kuu, mada ya pambano kuu, na tuangalie sasa kiini cha pambano kuu. Kiini cha pambano kuu. Je, ili pambano kuu ambalo linaendelea kati ya wema na uovu, kati ya Kristo na Shetani, je, limeweza kusimikwa wapi? Je, hasa kiini chake ni wapi? Tulivyoanza somo hili nilikuambia kwamba ni kwenye mambo matatu hasa. Jambo la kwanza nikakwambia kwamba hasa ni kwenye tabia ya Mungu, lakini pia ni sheria yake, lakini pia na utawala wake juu ya ulimwengu. Hapa ndipo ambapo shetani anahitaji kujidhihirisha kwamba, kujionyesha kwamba yeye ni mwema sana kuliko Mungu, maana hiyo ndio kazi ya shetani na hiyo ndio pambano kuu, lakini watu wengi hawawezi kuelewa hilo. Lakini hapa tunaanza na habari ya sehemu ya kwanza ya pambano kuu, sehemu ya kwanza ya kiini cha pambano kuu, utawala au serikali ya Mungu. Utawala au serikali ya Mungu. Shetani amekuwa akidai sana utawala wa Mungu kuwa ni katili sana. Kwa sababu gani? Amekuwa akisema kwamba unalazimisha watu kumtumikia katika dunia hii. Kwa hiyo kama katika dunia hii kwamba Mungu amekuwa akilazimisha watu kumtumikia yeye peke yake, kwamba watu hawana nafasi ya kuweza kutumikia chochote ambacho wanakitaka. Hivyo sasa maanake ni kwamba amesema kwamba kwa namna hiyo Mungu amekuwa katili kwa sababu haruhusu watu waweze kufanya kile ambacho wanahitaji. Hivyo hii imeonyesha kwamba Mungu amekuwa katili sana kwa sababu utawala wake sio wa demokrasia. Sikiliza, hii ndio ambayo ilikuwepo kule mbinguni kipindi cha Lucifer. Lucifer anajiuliza kwamba ni kwa nini kila siku sisi tunainama na kunyanyuka tunamtumikia Mungu, hasa kwamba tunamtumikia Yesu ambaye alikuwa ni Mungu Mwana. Akasema hiyo haiwezekani, ni kwa nini sisi wenyewe tunamtumikia, kwani hatuwezi tukafanya vitu vingine? Ndiyo maana sababu iliyomsababisha mpaka akaanza kuweka kampeni, akaanza kutoa kampeni kwa malaika wenzake kwamba waweze na wenyewe kutumikiwa. Maana yake ni kwamba serikali ya Mungu anaonyesha kwamba ilikuwa ni katili. Hivyo hata hapa duniani ameonyesha kwamba namna gani ambavyo watu wanavyokuwa wanamwabudu kwamba ni ukatili wa serikali ya Mungu, kwamba Mungu anahitaji watu waabudu yeye peke yake. Kwa nini asiruhusu mtu ajichagulie kuabudu anachotaka? Sikiliza. Lakini pia kwenye habari ya utawala wa Mungu, shetani amesema kwamba mambo maovu yote ambayo yanaendelea katika dunia kama vile ajali, magonjwa, vita, hii ni kwa sababu ya Mungu ndiye ambaye analeta. Mtazamaji wangu, utaungana na mimi kwamba siku hizi tunavyopata matatizo mengi sana, ajali, magonjwa, vita, watu wanapokuwa wameteseka sana, huwaga watu wanasema hivi, kwani Mungu uko wapi? Mungu mbona haunioni? Mungu mbona hautuoni? Mbona hauoni dunia hii? Sasa kweli watu wako sisi tunaangamia, uko wapi? Maana yake ni kwamba shetani ashaweka akili, ashaweka wazo kwa vichwa vya watu ni kwamba Mungu kama angekuwa na upendo basi angeweza kusimamisha hizo ajali, basi angeweza kusimamisha magonjwa, basi angeweza kusimamisha vita. Lakini kwa sababu yeye hana upendo, kwa sababu yeye hawajali watu wake, maana yake ni kwamba ndiyo maana yeye anaacha ambayo yanaendelea. Kwa hivyo vyote ambavyo vinatokea hivi vyote, shetani amekuwa akimtupia lawama Mungu, na ndio maana nimekuambia kwamba hivi vita vinahusisha kwamba shetani anasema kwamba Mungu ni mbaya. Kwa hiyo pambano hichi kini hichi cha kwamba utawala au serikali ya Mungu ni mbaya au ni haina haki na upendo kimevuma sana katika kipindi hiki. Wewe mwenyewe unakumbuka unavyokuwa unapitia katika matatizo mbalimbali, unajaribiwa, unasema kwa Mungu uko wapi? Ngoja nikwambie, hii ni akili ya shetani. Lakini tambua kwamba chanzo cha ajali, chanzo cha magonjwa, chanzo cha vita ni shetani mwenyewe. Lakini amekuwa tu akidanganya watu. Mpendwa, kumbuka kule Edeni Mungu aliwaambia akina Adam kwamba watakapokula lile tunda la mti wa katikati basi watakufa. Lakini shetani akasema hamtakufa. Kwa hiyo mwanzilishi chanzo cha vita, mwanzilishi wa ajali ni shetani, lakini amekuwa akimsingizia Mungu. Huo ni upande wa kwanza. Tuje katika nyanja ya pili ya kiri cha pambano kuu, sheria ya Mungu. Hapa sasa ndio kuna mizizi mikali sana. Sikiliza, shetani au Lucifer ambapo alipokuwa mbinguni alipingana na sheria ya Mungu, Alikuwa hataki kufuata neno la Mungu. Na hapa kuna jambo la kujifunza. Kitabu cha Yohana wa kwanza 3:4 kinasema, Yohana wa kwanza 3:4, Yohana wa kwanza na ile sura ya 3 na mstari wa 4 anasema, kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Anasema dhambi ni uasi. Tena uasi wa nini? Uasi wa sheria. Maanake ni kwamba kama kuna sheria ipo, kama Mungu ameweka sheria, alafu mtu anakuja kuivunja, anakuja kuiasi, haishiki hiyo sheria, maanake ni kwamba yeye ametenda dhambi. Ndicho ambacho kilifanyika hata mbinguni. Huyu shetani akawa wa kwanza kutenda dhambi, akawa muasi, akatupwa, akawa adui wa Mungu, akatupwa. Maana afanyaye dhambi anakuwa ni adui wa Mungu, kwa sababu amepingana na maagizo, amepingana na sheria ambazo Mungu amesema kwamba ziweza kufuatwa. Lakini sikiliza nikwambie, lakini siku hizi shetani yeye anasema kwamba Mungu ndiye ambaye sheria zake zinasababisha ukandamizaji, yani kwamba sheria zake ni za ukandamizaji, na hivyo kwamba hizi sheria zinaingilia uhuru wa mtu binafsi. Hao ndio madai ya shetani kwenye sheria ya Mungu. Ndio maana hata mbinguni alianza kuambia malaika zake kwamba sheria ya Mungu inawabana, yani uhuru wao binafsi unaingiliwa, maana kwamba hawawezi kufanya kile ambacho wanaweza kutaka. Na hii ndio msingi sasa wa utawala wa Mungu, msingi wa serikali ya Mungu. Sikiliza, ndio maana unaona siku hizi watu wamekuwa wakisema, oh, mara uzinzi, kuacha uzinzi ni vigumu sana. Kijana ambaye hajaoa kuvumilia akae bikira mpaka kuweza kupata mwenzi wake wa ndoa, anasema kwamba ni vigumu, anaona kwamba hawezi. Sikiliza nikwambie, kuna wengine wanasema kwamba hata hawawezi kuacha kunywa pombe, wanasema hawawezi kabisa. Sikiliza nikwambie, kuna watu pia hata kwenye habari ya ibada kukusanyika hawahudhurii, wanasema wanabanwa, yaani kwamba wanaingiliwa katika maamuzi yao binafsi, katika uhuru wao binafsi, hawapati namna ya kuchagua. Yaani sheria za Mungu inawabana. Sikiliza nikwambie, hata watu wamefika hata kwenye vyakula, wanaposikia Biblia inasema kwamba watu wasitumie vyakula ambavyo ni najisi, watu wanasema kwamba hapo tunabanwa, tunaingiliwa uhuru wetu binafsi. Sikiliza nikwambie, hili pambano ni kubwa sana. Sheria yake ndio msingi wa hili PAMBANO KUU. Shetani anahitaji kwamba aweze kutupilia mbali sheria ya Mungu. Sikiliza nikwambie, haikuishia tu hapo kwamba sheria ya Mungu inaingia kwenye uhuru wa mtu binafsi, lakini pia alisema hivi, hiyo sheria haiwezi kutiiwa, kwamba hiyo sheria ni ngumu sana. Ndio maana inawezekana wewe hujakutana nao, lakini mimi nishakutana na watu wengi wananiambia, sheria ni ngumu, huwezi ukatunza sheria. Ngoja nikwambie, hiyo ni elimu ya shetani. Hao unafundishwa, shetani anafundisha kwamba sheria ya Mungu ni nzito, lakini ngoja nikwambie, Biblia inatueleza kwamba amri za Mungu si nzito, amri za Mungu ni nyepesi na ni furaha kushika sheria ya Mungu. Sikiliza nikwambie, kitabu cha Zaburi kinaeleza maneno haya, mpendwa mtazamaji wangu. Zaburi 119 na ule mstari wa 9 anasema, jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii, akilifuata neno lako. Kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Sikiliza nikwambie, Zaburi, tunza Zaburi anasema kijana anaweza kusafisha njia yake kwa neno peke yake, kwa kulitii neno la Mungu. Lakini siku hizi shetani amevumisha sera zake kwamba utiifu wa sheria ya Mungu ni mgumu sana, hauwezi ukafanyika. Lakini lazima tuelewe watu wa Mungu ni kwamba sheria ya Mungu inaweza kutiiwa kabisa. Sikiliza, nyanja ya mwisho ya PAMBANO KUU ni hasa tabia ya Mungu. Shetani ameweza kuvumisha kwamba tabia ya Mungu ni mbaya sana, yani tabia ya Mungu ni ya ovyo sana. Maana utawala wake kwanza ni wa ukandamizaji kama ambavyo tumesema, lakini pia akasema kwamba mfano wake magonjwa yanapotokea, umaskini, vifo, ajali, maovu, kwamba yeye ndiye ambaye anasababisha vitu hivyo, kwamba yeye amekuwa msababishaji.
Amekuwa msababishaji, sio tu kwamba anaviachilia, sio kwamba anaviachia vitendeke, lakini hasa kwenye tabia ya Mungu ni kwamba shetani anawaambia watu kwamba yeye ndiye msababishaji, yeye ndiye ambaye anasababisha umaskini, yeye ndiye ambaye anasababisha magonjwa. Wanasema hivi, kama sio yeye, ni kwa nini asingeweza kutoa magonjwa kwa watu? Kwa sababu ana uwezo. Je, kwani Mungu anataka umaskini? Mbona anaacha umaskini unakuwepo? Kwa hiyo shetani anamtupia Mungu kwamba yeye ndiye ambaye anasababisha watu wanakuwa maskini, yeye ndiye ambaye anasababisha watu wanapata ajali, yaani maovu yote kuzidi kwa sababu ya Mungu. Hivyo shetani anakuja kujisafishia njia. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, hata kwenye vifo shetani amefundisha watu kwamba Mungu ndiye ambaye anasababisha vifo. Kuna kauli moja ambayo inasema hivi, mtu anapokuwa amekufa unakuta yule mseminishaji au tunasema kwamba yule muongoza ibada, sasa ni mchungaji au kiongozi yoyote wa dini, anasema tulimpenda lakini Mungu amempenda zaidi. Sasa mimi nikajiuliza, kama ndo hivyo, maana ni kwamba kumbe Mungu alivyompenda huyo zaidi ndipo akamuua. Maana ni kwamba bado sisi ambao tupo hapo kwenye mazishi hapo, maana ni kwamba bado hatujapendwa. Maana ni kwamba mimi niliposikia hivyo nikasema kama Mungu akimpenda mtu anamuua, basi mimi siko tayari kupendwa na Mungu, kwa sababu nikipendwa tu na Mungu ananiua. Sikiza niwaambie watu wa Mungu, hiyo ni mfano unaona ambavyo shetani ameweza kuweka kwenye vichwa vya watu, kwenye akili za watu kwamba Mungu ndiye ambaye anaua. Ndio maana unasikia watu ambao wanasema wakati wa mazishi au wakati mtu akifa, anasema kwamba Mungu ndiye ambaye amemchukua. Mungu eti Mungu amechukua mtu. Kwa mtu akifa Mungu ndiye amemchukua. Watu hawajui hata eti mtu anapokufa ni kwa sababu gani na anaenda wapi. Hii ni kwa sababu shetani amesema tabia ya Mungu ni mbaya. Mungu anaua, Mungu analeta vifo, Mungu analeta ajali. Lakini sikiza nikwambie, kati ya nyanja zote hizi tatu ambazo tumeziona hapa, ambazo dunia hii imetapakaa nazo, ambazo shetani amevumisha sana kwa watu katika ulimwengu wa leo, kuna namna ya kuweza kuziepuka, kuna namna ya kuweza kuzishinda. Sikiliza, rudi katika habari ya majaribu ya Yesu. Unaposoma katika kitabu cha Luka 4, unaposoma kwenye kitabu cha Mathayo 4, unaangalia habari ya majaribu ya Yesu. Shetani mwenyewe alimwendea Yesu akamweleza, angalia hata lile jaribu la kwanza, akamweleza kwamba ikiwa wewe ndio mwana wa Mungu, hebu badilisha jiwe hili kuwa mkate. Sikiza nikwambie, unaweza ukadhani kwamba ni jambo la kawaida hilo, lakini sio jambo la kawaida. Hiyo ilikuwa inahitaji, shetani alikuwa na akili kwamba anahitaji huyu Yesu asitegemee neno la Mungu, asimtegemee Mungu. Na ndio maana huyu Yesu aliweza kushinda, akasema hivi, imeandikwa kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno tokalo kwa kinywa cha Mungu. Ngoja nikwambie, pambano ambalo tuko nalo pia ni kwamba ni ya kuasi maagizo ya Mungu. Sikiliza nikwambie, usalama wetu pekee ni kwa Yesu. Yesu aliweza kumshinda shetani majaribu yake yote matatu, alimshinda yote matatu. Ila sikiliza nikwambie, ni kwa neno, alimshinda kwa neno. Lakini pia katika maisha yake Yesu aliweza kuthibitisha kwamba sheria ya Mungu inaweza katiwa, kinyume na shetani ambacho alikuwa anafundisha na ambacho anaendelea kufundisha kwamba sheria ya Mungu ni ngumu kutii. Lakini Yesu aliweza kuishi akiwa na maisha ya kibinadamu kabisa, akiwa na asili ya kibinadamu kabisa, lakini hakuweza kutenda dhambi. Hii ikathibitisha kwamba kwa kweli sheria ya Mungu inaweza kutiiwa. Lakini sikiliza nikwambie, pale msalabani Mungu aliweza kuthibitisha kuwa serikali yake ni ya haki kabisa, kwa sababu kitendo cha kumtuma Yesu kuja kuufia ulimwengu pale msalabani kwa ajili tu ya kumwokoa mdhambi na kwa ajili tu ya kutimiza ile sheria yake kwamba ambaye anatenda dhambi atakufa. Kitendo cha Yesu kuja kufa baada ya mdhambi ilionyesha kwamba serikali ya Mungu ina haki kabisa. Kwa hiyo dai la shetani la kusema kwamba serikali ya Mungu ni katili na haina haki likawa limekatiliwa mbali. Lakini pia hapo hapo pale pale msalabani, habari ya kusema kwamba serikali ya Mungu yenyewe inasababisha habari ya uovu kuendelea, inasababisha habari ya magonjwa. Pale msalabani ilithibitika kwamba Mwokozi alikuja kuokoa ulimwengu. Aliposema imekwisha, alimaanisha kwamba sasa habari ya uokovu wa mwanadamu umekamilika. Hivyo mwanadamu akapewa uwezo Mwanadamu akapewa ushindi kwamba katika pambano kuu hili kwa kumtegemea Yesu peke yake ataweza kulishinda. Lakini pia sikiliza nikwambie, pale msalabani Mungu alithibitisha kwamba serikali yake ni ya upendo, kwa sababu kama sio ya upendo basi Mungu angeweza kumtupilia mbali huyu mwanadamu ambaye alikuwa ameanguka dhambini, akaamua kumuumba upya, lakini hakufanya hivyo. Kwa hiyo akaja kujitoa, kumaanisha kwamba serikali yake ni ya upendo. Kwa madai yote ya shetani yakatupiliwa mbali. Sikiliza, hata habari ya tabia ya Mungu, Yesu alifundisha kwamba Mungu ni mwenye upendo. Ndio maana akasema kwenye Yohana 3:16 kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Sikiliza nikwambie, Mungu atakapopenda watu hawezi akawaua. Tamanio la Mungu ni kwamba watu waishi milele, sio waweze kufa. Kwa hiyo Mungu anatupenda sana, anatamani tuweze kuishi milele, lakini kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya shetani, ndio maana unakuta tunakufa. Lakini sikiliza nikwambie, naomba somo hili la pambano kuu, wito wangu wakati uko somo hili ni kwamba ndugu yangu, tusome neno sana, soma maandiko sana, kwa sababu Mungu amekuja kuelekeza watu kwenye maandiko, lakini shetani anakuja anapotosha watu kupitia mafundisho ya uongo. Kama watu hawasomi neno, basi maana yake ni kwamba wanadanganyika, kwa sababu siku hizi watu wengi hawana Biblia, hawasomi. Hivyo kwa nafasi hiyo shetani ameweza kupita hapo na kuwapatia mafundisho ya uongo. Moja wapo ya kitu ambacho anasababisha shetani kuweza kushinda watu katika ulimwengu huu ni kuweza kuwashinda kwa kupitia maneno madanganyifu ambayo anayaunga kwamba ni ya Mungu, kumbe sio ya Mungu. Ni kusoma neno peke yake ndipo ambapo wewe baba, ndipo ambapo wewe kijana, wewe mama utaweza kumshinda shetani. Bwana akubariki sana, na tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema sana kwetu. Tumejifunza somo la pekee sana kuhusiana na habari ya pambano kuu. Katusaidie, ukatuongoze Baba, ili Baba tuweze kumshinda shetani kwa neno la Mungu. Ama nikiamini kwa jina la Yesu, amina.